Asante, nataka nichukue nafasi hii kuweza kutimiza ahadi ambayo niliwaahidi ya kwamba pamoja na kufundisha yale mambo ya nyumbani pamoja na Biblia, nitakuwa pia nikiwaimbia nyimbo zile zilizotungwa na watu wa nyakati za zamani kama vile miaka ya karne ya 15, 16, 17, 18 na 19. Sasa leo nataka nizungumzie habari ya msichana ambaye alikuwa anaitwa Loisa. Sasa huyo Loisa alizaliwa kule England mwaka wa 1850. Mtoto huyu akakuwa akiwa na roho ya kutaka kuhubiri hasa kama mumisionari. Alipofika miaka 21 akatamani kwenda Uchina kama misionari, lakini kwa sababu afya yake ilikuwa mbaya hakuweza kwenda. Hakuweza kwenda. Basi historia inasema ya kwamba akaolewa. Baada ya kuolewa, yeye na mumewe wakahamia katika nchi ya Marekani, sehemu ambayo inaitwa Ohio. Walipohamia kule Ohio, wakakaa pale, lakini pia tunaambiwa ya kwamba kulingana na historia, ulifikia wakati mmoja Mungu akawabariki wakazaa mtoto wa kike. Sasa walipozaa mtoto huyu wa kike, alipotimiza miaka 4, walitaka kwenda naye katika sehemu ya mbichi, mahali ambapo palikuwa ni katika kando kando ya maji, mahali ambapo panajengwa mahoteli ya watu kwenda kustarehe. Wanapoenda kuogelea baharini, wanarudi kwenda kupumzika kwenye yale mahoteli. Sasa walipoenda, basi ikawa ya kwamba wakiwa wanapumzika yeye na mkewe na binti yao wa miaka 4, wakasikia sauti ya mtu akilia kutaka msaada. Yule bwana wa Loisa akachungulia, akaona kwenye maji kuna mtoto anazama, mtoto wa kiume. Yule mwanaume kwa sababu alikuwa anapenda Mungu na alikuwa na roho ya upendo, akakimbia akajitupa majini ili kuokoa yule mtoto. Lakini kwa bahati mbaya wote wawili wakazama majini. Na mkewe alikuwa anawatazama, ama alikuwa anatazama kile mumewe anafanya. Kwa msangao alistuka kuona mumewe amezama majini pamoja na yule mtoto. Sasa wafanye nini? Na amezama majini, na hata akijirusha hawezi kuwaokoa. Basi kwa masikitiko makubwa yule mama akarudi pamoja na mtoto wake. Kumbuka walikuwa wamehama kutoka Uingereza wakaja mahali panaitwa Ohio. Basi sasa wakawa hawana la kufanya, lakini kwa bahati mbaya wakawa hawana kitu cha kuwasaidia. Wakasumbuka sana. Kumbuka huyu mama ana roho ya kupenda Mungu na anatamani kuwa mumisionari. Pamoja na kupoteza bwana, hakukata tamaa ya kutaka kuwa mumisionari wa kwenda kutangaza ujumbe wa habari njema. Basi ikawa siku moja wakawa na njaa kubwa sana. Wakawa na njaa sana. Wakawa hawana chakula. Na ndipo akamuomba Mungu awajalie kupata chakula. Usiku huo walipokuwa na njaa kali, maana hawana chakula, akaomba Mungu sana amjalie kupata chakula, lakini hakupata usiku huo na akalala. Asubuhi alipoamka kufungua mlango, akapata kikapu kimeegeshwa kwenye mlango wa nyumba yake. Alipofungua kile kikapu, akapata kimejazwa chakula tele, kimejaa chakula tele. Na si chakula tu, akapata pia kuna mbahasa ilikuwa na pesa nyingi sana. Historia haisemi zilikuwa pesa ngapi, Lakini mimi kwa mawazo yangu ninafikiria zilikuwa nyingi, maana mama huyu hakukata tamaa ya kuwa mumisionari. Akaamua kwenda South Africa. Akaamua kwenda South Africa kama mmisionari. Nyakati hizo kulikuwa na mji ambao ulikuwa unaitwa Rhodesia, ambao kwa leo ni Zimbabwe. Akaamua kwenda kule. Lakini kabla hajaenda akawa na mawazo mengi kuhusu ni jambo gani lilimtokea au ni jambo gani limemtendekea. Na moyoni mwake alikuwa anatumaini Mungu. Ndio Roho wa Mungu akamjia akampa maneno ya kutunga wimbo ambao sasa naenda kuwaimbieni. Ni wimbo ambao umetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili unaosema kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa. Kukubali neno lake nina raha moyoni. Kwa Kiingereza title yake inasema "Tis so sweet to trust Jesus." Ndio. Sasa hebu niwaimbie wimbo huo. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake nimeoshwa kamili. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kwake daima napata uzima na amani. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Nafurahi kwa sababu nimekutegemea Yesu mpendwa na rafiki, uwe na muda wa Mungu. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Alitunga wimbo huo kwa sababu alipopata kile kikapu kimejaa chakula na fedha, akaona ya kwamba kweli Yesu ni rafiki. Akaona kweli Yesu anatimiza ahadi. Ndiyo anasema kumtegemea Mwokozi kwangu ni tamu kabisa. Kukubali neno lake nina raha moyoni. Ukikubali neno lake, ukikubali neno lake na umtegemee, uombe lolote utakalo atakutimizia, na hapo utapata kuwa na raha moyoni. Anasema kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake nimeoshwa kamili. Ukimtegemea Yesu na umwamini Na ukisha kumwamini, umungamie dhambi, utubu na ungame, atakusamehe na atakutakasa. Sasa nataka niseme ya kwamba kile ambacho kinanifanya nifikirie kwamba huenda kile kikapu kilikuwa na pesa nyingi ni kwamba alihamia, nimekwisha kuambia kwamba alihamia kule South Africa, Rhodesia ambayo kwa leo tunaita Zimbabwe, kama mmisionari. Na kwa sababu alikuwa amemwamini Yesu, alikuwa amemtegemea Yesu. Jambo ambalo ni funzo kwako na kwangu ya kwamba tumtegemee. Hata kama kuna shida gani, tusife moyo. Tegemea yeye. Hata kama wewe ni mama umepoteza bwana, tegemea Yesu. Yesu anakujua. Anajua unahitaji kula, anajua unahitaji kuvaa. Kama unao watoto, anajua unahitaji kula, anajua unahitaji kusoma, anajua mahitaji yao na mahitaji yako. Unapomtegemea kama alivyombariki Loisa, hata na wewe siku moja atakuletea baraka. Atakuletea baraka bila kipimo. Mtegemee. Wimbo huo unatufunza tumtegemee Mwokozi, kwa sababu kumtegemea kuna amani, kunaleta raha moyoni. Na tena Yesu ni wa thamani na ahadi zake ni za kweli. Maana nasema ya kwamba ombeni mtapewa, tafuta utapata, bisha utafunguliwa. Omba. Na ahadi zake ni za kweli. Vipi? Anasema ombeni mtapewa, na kwa kweli ukiomba utapewa. Kwa hivyo tujifunze kutegemea Mungu. Ninapoangalia katika Biblia Yeremia sura ya 17 na mstari wa 7 inasema, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Amebarikiwa. Ukitegemea Bwana utabarikiwa. Sasa wimbo huu pia ni faraja kwa akina mama, ni faraja kwa akina baba. Baba, unapopoteza mkeo, ukipoteza watoto, tegemea Yesu, maana ahadi zake ni za kweli, atakubariki. Atakubariki na baraka, hata utafute mahali pa kuweka ukose. Utafute hata mahali pa kukosa, pa kuweka ukose. Tegemea yeye na ukubali neno yake. Yeye Loisa anasema ya kwamba kukubali neno lake nina raha moyo. Unapolikubali neno lake utapata raha kamili. Tegemea. Anasema fungu la 3, kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kwake daima napata uzima na amani. Uzima tumeahidiwa na amani tutapata tele tunapomtegemea. Sasa sikiliza. Sasa Loisa alipoolewa kule South Africa, akaolewa na pastor wa kanisa la Methodist. Akaolewa na pastor wa Methodist. Alafu sasa baada ya kuolewa, yule pastor akawa na matatizo ya kimwili, wakahamia tena Marekani. Walipohamia Marekani, wakakaka tena, wakaja kurudi kule South Africa, kule Zimbabwe. Alafu wakakaa mahali panaitwa Mutare kule Zimbabwe, na kule ndiko alifilia. Sikia, Loisa amezaliwa London, amehamia Uingereza. No, amehamia Marekani. Ametoka Marekani ameenda South Africa. Wamepata shinda, ameenda tena Marekani. Tena amerudi tena South Africa. Mahali panaitwa Mutare, hapo ndipo alifilia Januari 18 mwaka wa 1917. 1917 akapumzika. Wimbo alio uandika, aliyoutunga ukaja kuandikwa na William Kirkpatrick, akauandika akaweka kwenye vitabu. Ni baraka kubwa sana kuwa na wimbo kama huu ambao unatukumbusha ya kwamba kumtegemea Mwokozi kunaleta raha moyoni. Na tena ahadi zake ni za kweli. Umepoteza bwana, umepoteza mama, umepoteza wazazi, umepoteza mali yako, tegemea Yesu. Ni vema sana kujifunza hadithi ambazo ni hai kama hii ya Loisa, kupata vile alivyomtegemea Bwana, hakufa moyo. Unajua kuna wengine wangekufa moyo hata achukie Mungu, lakini hakukata tamaa, alitaka kutimiza ndoto yake ya kuwa mmisionari. Tegemea Yesu na hakika utabarikiwa, maana Yeremia imekwisha kusema ya kwamba amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana. Tegemea Bwana kwa lolote, na hakika Bwana atakutana na mahitaji yako, hata kusahau. Asante kwa kunisikiliza. Basi baada ya sasa kuanzia juma hili tunaelekea Nitarudia tena yale mafundisho ya nyumbani ambayo ni makosa 104, makosa 104 ya waume na wake, makosa 104 ya waume na wake. Kumbuka, nimefundisha makosa 10 ya mwanaume ambayo anatakiwa kurekebisha. Nimefundisha makosa 10 ya mwanamke ambayo anatakiwa kurekebisha. Na kuna nyimbo zingine nimeimba. Lakini kama leo ndio mara yako ya kwanza kunisikia, ninaomba uende kwenye YouTube, kwenye channel yangu katika YouTube utapata mtu anaitwa Pastor Mutuma Senior, ama kwenye YouTube andika Pastor Mutuma Senior. Utapata mafundisho yangu mengi, kuna mengine mengi nimefunza, utayapata na nyimbo pamoja na mafundisho ya kinyumbani. Ombi langu ni ya kwamba Mungu akubariki na pia akusaidie kusubscribe. Maana ukisubscribe mara tu ninapofundisha fundisho mara moja litaingia kwenye simu yako bila hata kuhangaika. Asanteni kwa kunisikiliza.